Majadiliano ya mitaala yalikuwa yanaenda kwa kuangalia mfumo wa elimu kama ambavyo tunaotekeleza sasa hivi, ambao ni 2 preschool, 7, 4, 2, 3. Yaani tunatoa fursa ya miaka 2 ya preschool, miaka 7 ya elimu ya msingi na ya lazima, miaka 4 ya O level, miaka 2 ya high school, na chuo kikuu tunachukua average kwamba ni miaka 3. Of course wengine wanaenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo majadiliano ya mitaala yamekuwa yakienda kwa kutumia parameta hizo. Na baadhi ya changamoto ambazo tunazungumza kwenye elimu, mojawapo ni kwamba watoto wanasoma wakimaliza hawaajiriki na hawaajiriwi. Kama tunasema unaanza shule ukiwa na miaka 6, miaka 7, na elimu ya lazima ni miaka 7, utamaliza shule ukiwa na miaka 13, 14. Huo sio umri wa kuajiriwa. Na hata sheria za kimataifa na convention sana sana watavumilia mtu ajiriwe akiwa na miaka 15. Lakini sio umri mtu anamaliza basi anaweza hata kaanza familia au nini. Lakini ndio mfumo unaotekelezwa sasa hivi. Na pengine sehemu ya changamoto yetu ni hiyo, kwamba tukienda hivyo, ukienda nchi nyingine, nchi nyingi duniani wanaenda miaka 10 ya elimu ya lazima au miaka 9 ya elimu ya lazima. Wenzetu Kenya nadhani walianza kama sisi mwanzoni, ilikuwa ni 2 ile preschool, hebu tuache tu twende 7 4 2 3, baadaye wakachange wakaenda 8 4 4. Sasa hivi nasikia wamechange wanaenda 2 6 3 3 3. Lakini elimu ya lazima ni zaidi ya miaka 6. Kwa hiyo sisi tukakaa wizarani tukaangalia, tukasema kuna sera ya elimu na mafunzo hii hapa, iliandaliwa kwa namna shirikishi sana, watu walisafiri mpaka nje, walikusanya maoni mengi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Kawambwa akiwa waziri wa elimu wakati ule. Ikatoka 2014. Na nainyanyua hivi, waandishi wa habari, ningeomba Watanzania wote wa download waisome sana, ili mijadala tunayoenda nayo iangalie na hii sera, kwa sababu tutafanya na mapitio ya sera kama nitakavyoeleza. Kwenye sera hii inasema, na nitasoma kabisa kwenye sera ya serikali yetu. Hii sera haijafutwa, inasema hivi: kwa mujibu wa sheria wanasema kila mtoto mwenye umri wa miaka 4 hadi 6 na ambaye amepata elimu ya awali kwa mujibu wa sheria apatiwe elimu msingi itakayotolewa kwa muda wa miaka 10. Kwa muda wa miaka 10 ili kumwezesha mwanafunzi kusoma, kuandika na kuhesabu, kuwa na ufahamu wa mambo ya jumla na kupata maarifa, ujuzi katika elimu, ufundi na mafunzo stadi. Kwa sera tulionayo, elimu ya lazima ni miaka 10. Hii sera haijafutwa. Lakini kwenye hilo hatujatekeleza. Na najua hatukutekeleza, kulikuwa na kigugumizi. Maana yake ni nini? Gharama yake kubwa, serikali na mambo mengi na miradi chungu mzima, itatugharimu nini? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tulivyokuja tukasema sasa hata wakati tunapitia mitaala tufanye maamuzi, tufanye mapitio ya sera hii ili tukubaliane, tutekeleze, la sivyo tubadilishe. Na tunabadilisha nini? Ili tusiwe na sera kwenye kabati na utekelezaji tofauti. Na kwa sababu kazi kubwa sana ilifanyika huko, kubwa sana, najua ilipitia taarifa ya Makweta, Profesa Muze ambayo alikuwa nayo vile vile, na ambayo ni kazi kubwa sana mlifanya vile vile wakati ule. So wakati ule mmefanya 1982 kama sikosei. Sasa wakati wa utekelezaji tukaja na structural adjustments, ni kama vile basi tukaanza kuambiwa tutoe elimu bure, usifanye nini, utekelezaji ukawa hauendi vizuri. Kwa hiyo baada ya mitaala, kazi iliyofanyika ya mitaala, tumeunda timu ya kupitia sera hii, na kwa maksudi mazima hii itaongozwa na profesa wa uchumi.
Bahati mbaya hawajaweza kuja hapa leo, lakini kesho kutwa nitakuwa nao. Kwa sababu tunataka pamoja na mambo mengine na maono na wataalamu wa elimu na kadhalika, tunataka waangalie kama tunatekeleza elimu ya lazima ya miaka 10, maana yake kibajeti ni nini? Wenzetu Zanzibar wanafanya hivyo, na tutatekelezaje bila kushusha ubora wa elimu? Maanake dhana iliyoko huku ni kwamba elimu ya miaka 6 itatolewa, baada ya miaka 6 kutakuwa na michepuo. Kuna utakaoendelea miaka 4 mambo ya ufundi na masomo labda mawili matatu, ili kama unataka kwenda chuo kikuu uendelee. Alafu kuna wale wanapenda sana kusoma, watachukua mambo ambayo ni mengi sana. Sasa hayo yanapitiwa na hayo tuendelee kuyajadili, na hatutomaliza leo. Kwa hiyo nitaomba hii tuwatangaze sana, watu wasome, wapitie, tunaipitia. Baada ya mapitio ndio uamuzi utafanyika. Tunaandika sera upya au tunatoa toleo jipya la sera kama kuna mabadiliko, au tunatekeleza sera jinsi ilivyo. Na wakati huo tutakuwa tunajua tukienda miaka 10 tunahitaji rasilimali kiasi gani, tunahitaji walimu kiasi gani, tunahitaji utaalamu wa namna gani, tunahitaji madarasa mangapi, tunatekeleza mara moja au tunaendelea mbele zaidi. Sasa nilipokuwa Doha, nilichokisikia kizuri kilinitia matumaini ni kwamba kuna msukumo duniani kwamba nchi ambazo zitafanya mabadiliko ya elimu zipate msamaha wa madeni ya IMF na World Bank. Kwa huenda, kwa sababu sisi tulishaanza, rais wetu alishaagiza tu, yeye aliagiza tufanye hiyo, huenda tukimove vizuri na kwa spidi nzuri tukadaka, tukawahi na tukapata rasilimali za kusonga mbele. Kwa vyovyote vile lazima kutakuwa na mageuzi makubwa sana kwenye elimu, ila mageuzi yataelekea upande gani tutaendelea kuwasikiliza. Jambo jingine, sisi tulisign Sustainable Development Goal. Tanzania ni signatory, ilipitishwa na wakuu wa nchi wa dunia, ambayo inasema lazima utoe elimu ya lazima mpaka sekondari. Ipo, tulisign. Sasa baada ya kusign tunaweka kwenye kabati, tunaendelea na tunakaribia kumaliza. Kwa hiyo lakini makubwa ni kwamba hata tukifanya tusishushe ubora wa elimu. Ndio changamoto, na ndio maana kwenye mitaala kwa kweli tumemweka Profesa Makenya Maboko.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.